Say Jipu, jipu, hebu tumbuka jipu. Jipu, limenivimba jipu.
Umeenda kuchukua nani hiyo? Flash oh.
Sasa kwani kuna matatizo gani kwani?
Matatizo gani muda wote?
Sasa mimi nilikwambia kule kuna
Na leo unajua kama mimi nimerudi mapema. Sasa naye mbona? Yaani si mwana kesi vipi rafiki yangu?
Mume wangu sikiliza.
Yaani leo haki ya Mungu umenikera. Yaani katika siku ambayo umenikera leo umenikera. Haina haja ya kukusikiliza. Wewe umeniambia umeenda kuchukua nani hiyo flash yako narudi hapa sasa hivi. Haya niambie, toka midale mpaka sasa hivi inakuaje hapa?
Yaani sikiliza nikwambie mume wangu, mbona unakuwa hivyo bana na wewe? Yaani nilipofika kule watu walikuwepo wengi, umenielewa sijui. Alafu muda ule wakati unanipigia simu, mimi nilikuwa kwenye kelele. Sasa ningepokeaje simu?
Sasa watu wengi wewe umeenda kuchukua. Wewe hujaenda kutia, umeenda kuchukua.
Basi nisamee mume wangu bana.
Sema jipu, jipu, hebu tumbuka jipu.
Mimi sidhani kama hii ni sehemu salama sana kwa kuweza kuongea. Unaonaje tukienda kuongea pale mbele?
Usiwe na hofu kabisa.
Mpaka sasa hivi siamini. Ina maana mimi niko huru kwa ajili yako.
Nilifanya hivyo ili uwe huru. Sawa. Na sikuwa na budi ya kufanya kitu kingine chochote. Kwani kuna ubaya mimi kufanya hivyo?
Lakini ukupaswa kutoa mwili wako. Ungenisaidia kwa siri yoyote ile. Na si kutoa mwili wako, Margaret.
Sikuwa na jinsi.
Mimi chumba nimeshakipata.
Ngoja kwanza, wewe umepataje chumba wewe?
So nilikuwa nafanya mpango baada ya kukuona wewe nikikuulizia mambo ya chumba unaniambia mara dalali mara niko nikaona kama wewe unazingua.
Bwana Mpemba, tumekuja. Tumekuja na hela hii hapa hii. Hela yetu ilikuwa ni 90, eh?
90.
90 sawa.
90.
Moja. Hebu shika moja ya ni Mpemba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Miezi mitatu hiyo.
Nazitamani.
Usitamani hela ishakuwa sio ya kwako hii. Unatamani vipi wewe?
Bwana Mpemba, nilikuficha. Naomba nikwambie ukweli. Huyu binti bwana, nilikwambia ni ndugu yangu. Lakini Bwana Mpemba nilikuficha tu. Huyu bwana ni mpenzi wangu.
Jipu, jipu, hebu tumbuka jipu.
Mwanangu aniambie ulichokamatiwa kitu gani?
Kikweli mama yangu ni story ndefu kidogo. Nadhani rafiki yangu Sco namfahamu vizuri sana. Sco alikuja na binti usiku nyumbani kwangu. Na aliniomba nimpishe chumbani kwangu. Nami kama unavyojua sikuwa na hiana. Nikawa nimetoka zangu nje lakini sikwenda mbali na mlango wangu. Nikawa nasikiliza wanataka kuongea nini au kufanya nini. Mwisho wa siku nikamsikia yule binti akiwa anamhadisia Sco kwamba shemeji yake amemuoa dada yake na haikuishia hapo, akataka kumuoa naye mwenyewe.
Walai bilahi, huyu mtoto kaingia mwenyewe kwenye 18. Kama kaingia kwenye 18, walai sitakimwacha. Simwachi kabisa. Heni huyu kakimbia weye. Nimekuja kuvua samaki mchanga baharini.
Kwa hiyo mimi baada ya kusikia vile, kweli mama niliogopa sana. Ghafla tu nikamwona Sco ametoka na akawa amemwacha yule binti chumbani kwangu. Kwa hiyo na mimi ile hali ikawa imeniogopesha sana. Nikaamua kumchukua yule binti na kumpeleka kituo cha polisi, maana nisingeweza kukaa naye usiku mzima. Lakini nilipofika kituoni, huwezi kuamini mama yangu. Yaani maaskari, siku ya kwanza maaskari walinielewa, lakini siku ya pili yake walinikamata na waliniambia kwamba niwape ushirikiano, na ndio maana wakanikamata Score apatikane.
Yaani ulivyonitajia hiyo score, yaani kichwa changu chote naona kama kinapata moto hapa. Hivi wewe kila siku nakwambia nini kuhusu score? Wewe ni balaa kubwa ile kwa kutafutia. Haya, utaponea wapi hiyo kesi ikianza kufumuka tena huko? Kila siku naongea mtoto, kila siku naongea, mimi sitaki urafiki na yule. Skendo zake sio nzuri mwanangu, kwa nini hausikii wewe? Hivi mimi niongee nini? Watoto wenyewe ni wawili tu, lakini hawa bado mnanisumbua. Yaani mimi nategemea yule ndugu yako utakaa naye vizuri. Mimi naondoka na habari zangu huko, wewe tena ndo nakuomba. Fanya urudi kule, urudi nyumbani. Kupanga kusha kushinda naona. Sasa nakwambia kuanzia leo nikikukuta na hiyo score, umepata tatizo lolote na sijui score chanzo, sijui score, sijui nini, naomba usinipigie simu. Huko huko utajua mwenyewe na habari zako, umesikia? Tena ikifanya mchezo nikikuona tena na score, mimi sio mama yako, katafute mama yako alipo.
Hivi huu ni uzembe wa aina gani? Eh? Yaani unafanya vitu vyako waziwazi tu. Eh? Unaniaibisha. Kama huwezi kazi unasema. Sio unaleta mambo ya kipumbavu. Huu ni uzembe wa hali ya juu.
Wewe unajua mimi sitaki kukuona hapa tena. Shika matakataka yako, sitaki kuona tena hapa. Shika nyumbu mwekundu, beba, toka nyang'au wewe, kwenda baridi nini? Baridi Kilimanjaro huku, kwenda nyumbu mweusi, toka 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 toka, kwenda, nisikuone tena hapa.
Sema jipu, jipu kutumbuka jipu.
Pole sana wifi yangu na matatizo yalokukuta. Kaka kanieleza kila kitu kwenye nyumba ile kule mmefukuzwa, matatizo ya hii hapa na pale. Pole sana wifi yangu.
Ile nyumba bwana kweli tumefukuzwa. Kwanza mimi nilivyotoka kule kwenye ile nyumba ile, yaani nimeshukuru sana. Nyumba yenyewe ilikuwa mbovu, afu kikali kicharufu nakwambia, yaani hujui kama tuko mjini.
Yuko dukani, duka gani? Ah, hapo duka la Milindimo. Eh. Sawa. Nakuja. Halo. Wewe mjinga. Hivi unajielewa kweli? Mbona unakuwa mzembe mzembe wewe? Acha kukaa kizembe zembe. Hapo washakupiga lada hapo ulipo. Siko dukani hapo.
Hapa nilipofika hapa. Yaani hapa nimepapenda mwenye mazingira sio kama unavyoona.
Yaani nyumba yenyewe kwanza mimi ningekuwa sijalipa miezi 6 7 kule. Hata nisingekaa kule, ningekuja kuambia na mimi wifi nitafutie tu hapa nikae.
Basi haina shida.
Maana pazuri nimepapenda.
Mazingira ndo kama hivyo, nyumba ya vioo, kwa hiyo da, nashukuru sana yani mfi yangu.
Afande, Score nilimuona hapa dukani pale. Lakini cha ajabu simuoni sasa hivi. Atakuwa ameshaondoka tayari.
Unamjua vizuri Score?
Namfahamu vizuri.
Yupoje?
Score ni mfupi. Haitoshi, Score ni rafiki yangu, namfahamu vizuri tu.
Acha uzembe wewe. Score mfupi. Nakwambia nani? Sijaenda depo kucheza. Kama huwezi kazi unaacha. Sio unatusumbua unatupigia pigia simu. Watu na mambo yetu mengine.
Nimekuja kwa sababu ya lengo moja. Si unajua tena kuhangaika huku kwingi.
Ndio. Ndio.
Nimetafuta nataka nifungue biashara wifi yangu.
Biashara yenyewe hiyo nikasema mtu akunipa support hapa sio mwingine ni wifi yangu kipenzi.
Biashara gani hiyo tena wifi yangu? Mbona unaanza kunipa moyo hapo, unaanza kwenda mbio?
Mage. Hey Mage. Uko wapi? Uko wapi? Nani kakwambia uende kwa mkuu? Usinikwambia utulie nyumbani hapa. Hizo dharau Mage.
Jipu limenivimba jipu. Jipu. Jipu hebu tumbuka jipu.